Lingine kubwa na la kihistoria ndani ya sekta yetu ya madini kupitia Taasisi ya Utafiti wa Madini na Jiolojia, yani GST, ambayo ndio moyo wa Wizara ya Madini, ndiyo taasisi ambayo kwa mchango wake mkubwa imefanikisha uwepo wa miradi mikubwa iliyoko hapa nchini Tanzania na vile vile kuendelea kuunga mkono miradi midogo ya wachimbaji wadogo wadogo. Kwa uwepo wa GST katika nchi yetu ya Tanzania kuna manufaa makubwa, na kwa miaka hivi karibuni GST wameanza kuifanya kazi yao ipasavyo na tunaanza kuona mafanikio na matokeo chanya mengi ya kuikuza sekta ya madini. Kama mnavyofahamu, GST walikwisha kutoa kitabu cha kuelezea madini yote yanayopatikana hapa nchini Tanzania kwa mikoa na wilaya nchi nzima. Kazi hii imefanyika na ni kazi ambayo pia imekuwa ikiwaongoza vizuri wadau kwenye sekta ya madini. Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya jambo lingine kubwa la uzinduzi wa kitabu cha madini ya viwandani, madini viwanda 43 yanayopatikana hapa nchini. Miongoni mwa madini hayo yapo pia madini ya kimkakati ambayo sasa yana mahitaji makubwa duniani ambayo yanatumika katika viwanda vya teknolojia, na madini hayo ni kama madini kinywe ambayo ni graphite, lakini madini tembo heavy mineral sands, lakini vile vile lithium, nickel, manganese, chuma, helium, copper na vile vile madini adimu rare earth elements.
Mimi naitwa Dr. Musa Daniel Budeba, ni mtendaji mkuu wa Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania, na kama mlivyoona muda mfupi uliopita, tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri ametuzindulia kitabu chetu cha madini viwanda ambacho kina madini takribani 43, na haya ni baadhi ya madini ambayo ni muhimu na ya kimkakati yanayohitajika kwenye matumizi mbalimbali kama alivyokwisha kusema Mheshimiwa Waziri huko duniani. Kama graphite ameieleza kwa kina vizuri zaidi, na hii ni mwendelezo wa jukumu la Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania kuishauri serikali, kwa maana kwamba kumshauri waziri mambo yote yanayohusiana na kijiolojia. Na tunapofanya tafiti zetu huwa tuna zizalisha na zinakuja kwenye mfumo wa taarifa ambazo zinatumiwa na wawekezaji wote wa ndani pamoja na nje ya nchi wanapokuwa wanakuja kuwekeza miradi. Sasa tunaishukuru serikali na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali yake kwa kuendelea kutuwezesha bajeti, na sisi ndio inatupa nguvu ya kufanya tafiti, lakini ndipo tunaleta matokeo ambayo tunayaandika kwenye mfumo wa vitabu na takwimu zake zinakuwepo.